Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuletea habari za watu mbalimbali waliopata kulitumikia kanisa katika maisha yao, kipindi kinachokuletea habari za maeneo mbalimbali ambako kanisa limewahi kupita na namna lilivyoweza kustawi na kuenea katika maeneo hayo, kipindi kinachokuelezea vitu mbalimbali vilivyopata kutumika, pengine vinavyoendelea kutumika mpaka sasa ndani ya kanisa, nini maana yake na sababu zinazofanya vitumike ama sababu zilizofanya vitumike katika nyakati hizo. Leo katika kipindi cha historia ya kanisa tunakuletea Martino, askofu na muungamaji aliyepata kuishi panapo mwaka 316 hata 397. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, Idara ya Habari na Mawasiliano. Karibu. Martino alizaliwa katika nchi ya Hungary panapo mwaka 316 AD. Baba yake alikuwa jemadari Muitalia na kafiri. Martino aliingia cheo cha mwanafunzi akiwa bado mdogo. Baadaye aliingia kazi ya uaskari. Siku moja alimuona masikini mwombaji, naye yuko uchi. Martino alikata joho lake la kiaskari akampa nusu yake yule masikini. Usiku Martino aliona njozi ya Yesu akiwa amevaa nusu ile ya joho. Ndipo alifanya haraka abatizwe. Panapo mwaka 339 Martino alijiuzuru katika kazi yake ya uaskari akisema, mimi ni askari wa Kristo, nami sipewi nafasi ya kumpigania. Akishapewa ruhusa, alishitakiwa kwa mashitaka ya kuwa mwoga katika kazi yake ya uaskari. Alikwenda akaishi maisha ya upweke na baadaye alikwenda kukaa na Hilario, askofu wa Poitiers, anayeazimishwa tarehe 14 Januari ya kila mwaka. Mwaka 360 Martin akaanzisha monasterio ya kwanza katika Ufaransa. Halafu aliamuriwa kuwa shemasi na baadaye kasisi. Baada ya kufukuzwa Hilario na Italiano, Martin alikwenda Italia akahubiri huko na huko. Hilario aliporudi, Martin alifuatana naye, lakini akaishi Kieremeti na wengine wengi walikuja kukaa naye. Mnamo mwaka 371 aliwekwa wakfu kuwa askofu wa Tours huko Ufaransa. Martino hakuacha kuishi maisha ya utawa kama zamani. Alijitahidi sana kukomesha mambo ya kishenzi na ya uheresi wa Waitaliano. Martino alifariki tarehe 8 Novemba mwaka 397, lakini sikukuu yake inaadhimishwa siku ya maziko yake, yaani Novemba 11 ya kila mwaka. Martin ni mlinzi na baba wa Ufaransa. Alikuwa mhubiri mashuhuri, naye alijaliwa kufanya miujiza mingi. Alikuwa mtakatifu wa kwanza asiye shahidi kuheshimiwa na kutajwa mtakatifu. Ndiyo historia fupi ya Martino, askofu na muungamaji aliyepata kuishi mwaka 316 hata 397 AD. Tuone mambo machache katika kisa hiki cha Martino.
Jambo la kwanza, tunaona ni mtu aliyekuwa na huruma nyingi. Katika historia yake tumeona Martino alikuwa askari, na tumesoma ya kwamba siku moja alionana na mtu aliye maskini tena aliye uchi. Martino akakata sehemu ya joho lake na kumpatia yule masikini. Kwa kufanya hivi, anatukumbusha kwamba tunapaswa kulitii lile neno la Mungu lililoandikwa katika ile Injili ya Mathayo Takatifu sura ya 34, Yesu anaposema ya kwamba imetupasa kuwavika hao walio uchi, walio masikini kuwapa chakula pia. Martino aliweza kufanya hivyo kwa kumvika aliye masikini, kwa kusitiri aibu yake. Basi imetupasa sisi kwenda kwa ajili ya hao masikini na wahitaji wengine, kwa ajili ya kufanya injili hii ya namna ya vitendo, ya kuwavika hao maskini ama kuwalisha wenye njaa na namna nyingine yoyote iliyo ya kufaa kwa ajili ya wengine. Ndio neno la Mungu linasema kama hatuwezi kuwapenda hao walio ndugu zetu tunaowaona kwa macho yetu, basi si rahisi kumpenda Mungu asiyeonekana. Martino anatufundisha ya kwamba hatupasi tu kuwa wasikiaji wa neno, bali wasikiaji waamini, lakini twende katika kulitenda. Na imani pasipo matendo, imani hiyo imekufa. Lakini tunaona ya kwamba Martino akaamua kabisa kuacha kazi yake ili apate fursa ya kumtumikia Mungu. Kitendo cha kuacha Martino kuacha kazi hakitafsiriwi tu katika namna ya ushujaa, lakini kinatafsiriwa katika namna ya kuipa thamani kazi ya Injili. Si kana kwamba ni lazima tuache kazi nyingine tunazofaa zilizo za maana ili tuweze kuhubiri Injili, bali basi hata katika kutenga muda kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kufanya yale yanayompendeza Mungu nyakati zote. Inawezekana katika eneo lako unalofanya kazi ukatafuta fursa ndogo ya kufanya mambo mengine yamuhusuyo Mungu. Katika muda mchache unaopata katika eneo lako la kazi, unaweza kuutumia muda huo kwa kufanya Injili katika namna ya vitendo, kwa kuishi upendo katika eneo lako la kazi, kwa kuwasaidia wengine katika eneo lako la kazi, lakini pia hata kwenda mbali zaidi katika kushiriki kazi za Mungu kwa mshahara wako unaopata ama kwa chochote unachokipata katika kazi yako unayoifanya. Martino aliacha kazi ili aweze kuwa askari wa Kristo. Alisema, mimi ni askari wa Kristo, sipewi nafasi ya kumpigania. Hivyo aliacha kazi ili apate kumpigania Kristo. Tunaona pamoja na kufanya hivyo, lakini halishitakiwa. Inawezekana wakati mwingine tunapofanya kazi ya kumtumikia Mungu tunaweza kushitakiwa katika namna nyingine, katika kusimamia haki, katika kutenda mambo yaliyo mazuri, tunaweza tukashitakiwa na wale wengine wasiotuelewa nini tunachofanya. Martino aliingia katika kushitakiwa kwa sababu wale wengine walikuwa hawaelewi nini anachokifanya katika namna ya urahisi, na walimhukumu kwa sheria zao kwamba yeye ni mwoga. Usiogope, hutakuwa wa kwanza katika kushitakiwa. Martino anatuonyesha kwa hakika kwamba ziko nyakati ambazo tunaweza kushitakiwa hata kama tunafanya mambo mazuri yanayoifanya mioyo yetu kupata amani na furaha. Martino aliona amani na furaha kumtumikia Mungu, lakini wengine hawakuona hiyo, waliona kama ni mwoga. Usiogope kufanya kazi ya Mungu. Unaweza kusemwa, unaweza kushitakiwa, unaweza kutuhumiwa katika mambo pengine yasiyo na haki hata kidogo. Usirudi nyuma. Martino awe darasa kwako. Lakini tunaona kabisa Martino akabidi hata kuishi maisha ya upweke. Tunajua kabisa ama tujifunze kabisa, kumbe tunapochagua kufanya kazi ya Mungu kuna nyakati tunaweza kuishi katika mazingira ambayo sio rahisi kuwa na watu karibu yetu, kwa sababu zile zile kwamba hawaamini kile tunachokifanya. Kubali kupokea upweke ili uweze kusimama kumtumikia Mungu sawa sawa. Na katika upweke huo Mungu atakufanyia faraja, atakufanyia amani na maisha yatapata kuendelea kama ilivyo kawaida. Lakini tunaona kabisa Martino aliamuriwa kuwa shemasi na baadaye kasisi na baadaye aliamuriwa kuwa askofu. Tunajifunza kitu kwamba ili tupate kuinuliwa ni lazima tuwe tumefanya kitu kingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haikuwa rahisi tu Martino kuamka asubuhi kujikuta ni shemasi, kujikuta kasisi na hata kuwa askofu, ila ni kwa sababu kuna kazi aliyoifanya. Mimi na wewe unayenisikia, ili tupate kuinuliwa ni lazima tuwe tuna kitu tunachoweza kukifanya kwa moyo wote pasipo kulegea. Fanya kazi mahali ulipo kwa uaminifu, Mungu atakupa nafasi nyingine ya kumtumikia ama atakuinua katika vyeo vya juu ili uweze kuonekana na watu wengine pia. Lakini tunaona kabisa alijitahidi sana kukomesha mambo ya kishenzi na uheresi. Pamoja na kufanya hayo aliyoyafanya, kwa maana ya kuwa askofu, kwa maana ya kusaidia walio na shida, kwa maana ya kuacha na kuingia katika huduma, lakini inatufundisha, anatukumbusha ya kwamba Martino alikuwa akipinga watu wenye mafundisho ya kishenzi ama watu wenye mambo ya uheresi. Watu wenye uheresi ni watu wanaozungumza habari za kupinga habari za Mungu, wanaotumia maandiko katika namna isiyo sawasawa, wanaotumia historia ya kanisa katika namna isiyo sawasawa. Kumbe anatukumbusha Martino ya kwamba imetupasa sisi pamoja na kuelimika wenyewe, basi tuwaelimishe na wengine, tena kwa kupinga kila uovu unaotajwa, kila mafundisho ya upotofu yanayotajwa kutoka kwa watu mbalimbali. Martino anatajwa kuwa mlinzi na baba wa Ufaransa. Alikuwa mhubiri mashuhuri na alijaliwa kufanya miujiza mingi. Alikuwa mtakatifu wa kwanza asiye shahidi kuheshimiwa na kutajwa mtakatifu. Kuwa baba na kuwa mlinzi. Tunaposema kuwa baba, ni mtu aliyefanya kwa ajili ya wengine, aliyejua kubeba majukumu. Baba si cheo tu cha kawaida, ni cheo ambacho kinaambatana na majukumu. Martino aliitwa baba, yaani mtu aliyebeba majukumu ya kulea wengine, kama ambavyo tunaona aliona wengine waliona taabu akaanza kuwavika nguo. Tunaona akapinga uheresi, tunaona akawa kasisi, akawa askofu. Amefanyika kuwa baba huyu. Tujitahidi mahali tulipo. Vyeo tulivyo navyo vinataka sana uwajibikaji, ndiyo tafsiri ya vyeo tulivyo navyo, aidha katika nafasi ya kujiajiri ama kuajiriwa, katika familia, katika kanisa na maeneo mengine yoyote, ili ipatikane thamani halisi ama ipatikane maana halisi ya cheo ulicho nacho, ni kwa sababu ya uwajibikaji utakaokuwa ukiufanya. Na kanisa leo linamwazimisha Martino kwa sababu ya nafasi hii aliyokuwa ameishikilia vizuri katika kanisa. Asante kwa kusikiliza historia na tafakari fupi ya habari zimuhusuzo Martino aliyepata kuwa askofu, aliyepata kuishi mnamo mwaka 316 hata 397 AD. Unaweza kupata habari hizi za Martino na habari zingine ziwahusuzo watu mashuhuri waliopata kulitumikia kanisa katika maisha yao kwa kusoma kitabu cha kalendari yetu Maisha ya Watakatifu, kilichoandikwa kwa mara ya kwanza na aliyekuwa Baba Askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya South West Tanganyika, Baba Askofu John Paul, kilichoandikwa mnamo tarehe 4 Mei mwaka 1966, lakini kikafanyiwa maboresho ya mwisho na Baba Askofu wa sasa wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Masasi, Baba Askofu James Barnaba Almasi, tarehe 22 Mei mwaka 2015. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Endelea kufuatilia Anglikana TV kwa vipindi mbalimbali, vitakavyokufanya uwe imara kiroho, kimwili na kiakili. Subscribe, comment, like, share na wengine. Ankan TV, habari njema.